Sio tutabadilishwa, yaani watakaobadilishwa ni wale walioamua kulipa gharama ya kwamba uzinzi kando, uongo kando, mapepo kando, majini kando, nyumba ndogo kando, mavazi yasiyofaa kando, kutegatega wanaume za watu kando, kutegatega wake za watu kando, uharibifu kando. Lazima hawa walikubali kulipa gharama. Hakuna mbingu ambayo ataingia wanyonge. Au hujawahi kusoma neno? Hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Manake wote waliojinyima, waliolipa gharama. Ninaona kuna mtu mmoja anapotoka hapa aende akalipe gharama kwa ajili ya baadaye yake. Ezra anasema ndipo tukaamua. Gharama inahitaji maamuzi. Hiyo point najua haijawafurahisha. Zile zinazofurahisha ndizo unazoandika, ila zile zinazokuchukiza unaziacha. Gharama inahitaji maamuzi. Gharama inahitaji maamuzi. Gharama inahitaji maamuzi. Mafanikio yanahitaji maamuzi. Hatua zinahitaji maamuzi. Mifungo inahitaji maamuzi. Kuamka kuomba kunahitaji maamuzi. Kuacha tunguo tufupi tunachokuwa tunawategatega wanaume za watu kunahitaji maamuzi. Kuacha umbea ambao ndio furaha yako kunahitaji maamuzi. Maana kuna mtu yani umbea, yani akipiga, yani kisha tu saa apiga umbea. Sasa mchungaji amechelewesha kwenye ibada. Nataka tuende kwenye wamesema nini? Inahitaji maamuzi. Eti mwambie inahitaji maamuzi. Kwa mfano, ndoa yako inasumbua kwa sababu ya tabia uliyoirithi kwa mama yako. Inahitaji maamuzi kuiacha. Kwa sababu ulishamuona mama yako anampigia teke maji mumewe ambaye ni baba yako. Na wewe unasema na mimi nitamkomesha huyu mwanaume kama mama alivyofanya. Haujawahi kusoma kwenye kitabu cha Ezekiel kwamba kama alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yake? Tafuta hilo andiko, profesa. Kitabu cha Ezekiel, kwenye kitabu cha Ezekiel. Anasema kama alivyo mama ya mtu. Kuna vitu nilikuwa najifunza. Maisha yetu hapa yalipo hapa wengi ni vile vitu tumerithi kutoka kwenye huku to the back of our life. Kama umezaliwa familia, mimi nilikuwa nafikiri kwamba Wachaga wote ni matajiri. Kumbe kuna Wachaga ambao ni maskini kabisa. Kwa nini? Baadhi ya familia chache sana za Wachaga ndio wapambanaji. Wengine wako hapa mjini wamekuja kuzurura. Ninawajua. Naomba nisikutajie maana wasije wakaniletea watu wasiojulikana. Kwa nini? There is a spirit of the family. Maana yake ni kwamba kama wewe mama ni mpambanaji, yani kitoto utakachokizaa kitapambana tu. Wewe mjukuu wako akipigwa shoti pale tawadai. Hakikisha unalipa gharama ya kuacha vile vitu visivyofaa kwa ajili ya baadaye yako. Halo. Halo. Naongea na mtu mmoja. Naongea na tajiri mmoja. Naongea na muombaji mmoja. Naongea na mama mmoja ambaye ana ndoa yake. Naongea na beautiful girl. Naongea na smart boy. Naongea na mtu mmoja anasema nataka nimuone Mungu anionekanie. Sema lazima Mungu anionekanie katika jina la Yesu. Ngoja nikupe the principle of economics. Kanuni ya uchumi. Sawa. Ili kukuza uchumi, fedha, yani pesa ikae mfukoni, inabidi uamue kuweka maamuzi magumu ambayo hata watu hawatakuelewa. Ndipo utaitunza pesa, yani uione pesa. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna wakati unakuwa na maamuzi. Asubuhi tulipoamka hapa, tulipotoka kwenye ule mkesha, nikafungua vyombo. Nilipofungua vyombo, ile booster yetu moja ambayo tulikuwa tunaitumia ikaungua pale pale. Ndio maana nasikia ile speaker sasa hivi haipigi. Kwa sababu hii ilikuwa na supply, tumefunga system ya kwenda mpaka pale. Ile ikaungua. Kuna kitu nataka Nikajua ile ya chini tuna reserve. Niliitunza pale kama reserve. Kuna mchungaji mmoja aliniletea shilingi 450,000 ile. Akasema nimuuzie, nikamwambia itoke. Nikaitunza pale. Humu wote humu humu, kuanzia mpaka mke wangu humu humu. Hakuna anayejua hivi vyombo vilitokaga wapi na vilipataje. Unaiona hiyo? Nikamwambia yule mchungaji, nikamwambia urafiki bora uvunjike, sitoi. Hayo, unajua mchungaji, hivi ni vyombo vya Mjapani. Nikamwambia Mjapani na mimi ndo nampenda, wewe katafute Mchina. Nikasema hiki ni chakula cha njiani, sielewi. Angalia imepiga ibada. Yaani tumeshaanza maombi yale ya asubuhi. Tunaelekea kuingia saa 3. Ngoma ikapiga pale. Ikaungua. Nikasema na kiporo. Ningekuwa na tamaa ya hela, nikamwambia unajua tulipeleka kwa fundi. Kwanza sikwambii. Wewe utashangaa tu haipo. Na hauna uwezo kuja kunioji, lakini mimi najua nimetunza chakula cha njiani. Ungekuwa unasikiliza hii injili za hivi, au wote tungekuwa tunasinziana. Yaani leo ibada imekuwa mbaya. Unajua kuna watu wengine akitokea kula asiyosikia vyombo anasema haya basi tumekwisha. Tumekwisha. Asifiwe Yesu Kristo. Wewe acha kumwonea mtu wako. Hakikisha una akili.